Habari gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Babas. Leo hii zikiwa zimepita takriban siku 3 baada ya tukio ambalo limeonekana kwenye mitandao ya kijamii likimuonyesha kijana Peregrine akiwa anapigwa na migambo. Leo hii tumefika hapa katika kijiji cha Ngongongare wilayani Arumeru, halmashauri ya Meru, katika kata ya Embaseni katika kitongoji cha Mamuna, na kikubwa ni kuzungumza naye. Kilomita takribani 60 tumetembea hadi kufika hapa kwa ajili ya kujua ukweli wa kile ambacho tumekiona kwenye picha ambayo inazagaa kwenye mitandao ya kijamii, Peregrine akiwa amekandamizwa chini, migambo akiwa anamshambulia, lakini kuna mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia kuna mtendaji wa kijiji ambaye anaonekana kwenye hiyo picha. Siku hiyo kilijiri nini? Lakini kabla ya kufika hapa tuliwasiliana na mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Richard Ruyango, ambaye alieleza kwamba yeye kama kiongozi wa serikali amejaribu kumtafuta Peregrine baada ya kuitwa na serikali, lakini hakufanikiwa kutii wito huo wa kufika. Tumekuja hapa ili kumuuliza pia moja kati ya maswali ambayo tutamuuliza, kwa nini hajatii wito huo wa serikali. Endelea mbeleni pale, ilikuwaje kwenye ile picha hadi ikaonekana wewe unapigwa au unapambana na wale migambo?
Baada hiyo siku waliopita, ndugu mwandishi wa habari, hiyo Jumatatu ya tarehe 21 wakapita hapa kwangu asubuhi, wakanikuta hapo nje, wakaniambia tumepita, tunahitaji mchango wa jengo la daktari. Nikaenda nikaongea na mtendaji, nikamwambia madam, mimi sina hiyo hela, na kuomba mnivumilie mpite siku nyingine. Akaniambia kaongee na mwenyekiti wako wa kitongoji ndo anakufahamu. Kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji akasema kama hauna hela tunaingia ndani, tunachukua chochote kilichowepo tunaondoka nacho. Mimi sikuona jambo jema kuingia ndani kwa mtu bila ridhaa yake kuchukua kitu, ndo nikaenda ndani. Yule mgambo ndo akanivuta hapo mlangoni na kunikunja. Baada ya purukushani ni hapo karibu na mlango kulikuwa na ndoo juu, nimeweka beseni ya vyombo, ikadondoka chini, baadhi ya vyombo vingine vikapasuka juu, pazia langu ambao fimbo ilishikia pazia ikavunjika, ndo akanikandamiza hapo chini. Baada ya kunikandamiza hapo chini, mgambo mwingine akanikanyaga mguu, mwingine akaniwekea mguu juu ya kifua. Baada ya kuhatarisha maisha yangu nikawaomba, nikamwambia naomba mniache, kuna kitu nataka kuongea na nyie. Wakaniambia jambo gani? Nikamwambia basi kama ndo hivyo, mimi ndani na shilingi 5,000, naomba niwape 5,000, nyingine ndawamalizia kidogo kidogo. Wakaniambia kachukue shilingi 5,000. Nikaingia ndani nikachukua shilingi 5,000 nikawapa. Baada ya kuwapa nikawadai risiti. Wakaniambia hela kama hiyo ni ndogo, hatuwezi kukupa risiti. Ukija siku nyingine ofisini kumalizia au tukipita hapo ukitupa hela yote 10,000 iliyobaki tutakupa risiti. Nikaachana nao wakaondoka. Mwandishi wa habari,
Labda siku hiyo wakati wanakuja ulikuwa una taarifa kwamba wanakuja kuchukua huo mchango au utaratibu wa kuchangia huo mchango wa zahanati ukoje?
Hiyo siku ambayo wanapita kuchangisha mchango, mimi sina taarifa na wala hawana taarifa. Kwa maana hiyo siku ni hiyo asubuhi, baada ya mke wangu kutoka na familia yangu kwenda shule, na mimi ndo nilikuwa nataka nijiandae niondoke kwenda kibaruani, ndo wao wakaniambia wanahitaji huo mchango. Kwa maana hata ndugu mwandishi wa habari, hiyo 5,000 yenyewe niliyowapa ndo ilikuwa hiyo siku ya bajeti yangu kwamba nichukue nyingine nifanye nauli ya kwenda kibaruani USA, nyingine niachie familia yangu kwa siku hiyo ili wapate mahitaji ya hapo nyumbani. Baada ya kuona kwamba nimekandamizwa chini kupigwa, ili kwa usalama wa maisha yangu inabidi nitoe 5,000 niwape wao ili waniache mimi usalama.
Na kikawaida ilitakiwa ulipe shilingi ngapi kama mchango kwa namna mlivyokubaliana?
Ni shilingi 15,000.
Shilingi 15,000 kwa kila mwananchi.
Kwa kila mwananchi.
Na katika hali ya kawaida wakiingia ndani huwa wanachukua nini ambacho wewe uliona kama wakichukua huenda haukuridhika naye nacho kwamba kichukulie kwako, kwa namna ambavyo historia inaonyesha kwamba labda wakiingia kwa mtu anatoka na hichi na hichi nilivyohisi wakaingia kwangu ndio maana nikazuia. Huwa wanachukua nini tofauti na fedha kama hauna?
Tofauti na fedha, wakiingia kwako wakiona kama ni meza ya TV wanachukua, au wanaweza wakaona hata kama ni TV wanachukua, wakiona hata receiver au deki au gesi wanachukua, wanaondoka navyo.
Kwa maana mtungi wa gesi.
Mtungi wa gesi.
Sawa. Siku hiyo tukio ambalo lilifanya Haya yote hadi leo hii tumefika ni ile picha ambayo inaonekana wewe unashambuliwa na wale migambo. Pale walikuwa watu wangapi? Huenda tumewaona wachache, labda huwa wanakuwa wengi. Walikuwa wangapi na ni nani aliyepiga ile picha?
Ile picha hiyo siku alikuwa hao mgambo wawili ambao ndo walinikandamiza hapo chini. Mwenyekiti wa kitongoji yeye alikuwa amesimama tu pembeni na mtendaji na yeye amesimama pembeni. Kulikuwa na ndugu jirani yangu, yeye walipita kwake, walikuwa wanataka wachukue vitu. Baada ya kubishana ndo akawa anawafuata. Baada ya kuwafuata nikaona kama kuna maongezi wao wanabishana, sikujua kwamba kwake walimchukulia vitu pia. Baada ya kufika hapa ndo akamwambia, wewe unatufatafata unataka nini? Tutakupeleka polisi. Baada ya kuona zile purukushani na mimi nimedondoshwa chini, nimekanyagwa, yeye ndo akapiga hiyo picha.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mwanzoni wakati nafungua mazungumzo haya nilizungumza kwamba tulizungumza na mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Mhandisi Richard Ruyango. Hem, tumsikilize hapa jana majira ya saa 2 usiku nilivyomuuliza kwamba hii taarifa ameisikia na kama ameisikia kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni hatua zipi ambazo wamezichukua.
No.
Ndio.
Bora sasa hivi Mheshimiwa DC.
Ndio bwana, habari.
Salama bwana, habari ya Meru?
Salama sana.
Naongea na Korumba kutoka Global TV.
Ndio.
Mheshimiwa, tulikuwa tunataka tupate ufafanuzi juu ya hiyo picha inayoeleza kwamba kuna migambo walikuwa wanapiga wananchi kuwalazimisha ili wachangie zahanati. Labda
Mimi na nimemuita mtendaji, nasema atoe maelezo kituo cha polisi na yule mgambo. Wameshatoa maelezo kituo cha polisi pale kuhusu hali hiyo. Unaona? Lakini huyu bwana mwenyewe amekimbia. Unamtafuta atuambie sasa ilikuwa nini, hata hapatikani, hajulikani alipo. Sasa kama mtu anaonewa, tunakuwa na wewe unazungumza ili watu wakusaidie pale ambapo umeonewa.
Kabisa.
Kwa hiyo bwana, hii mtu ame exaggerate, maana hakuna picha, ni picha tu amepiga, lakini haionyeshi kwamba mtu analalamika au anafanyaje. Na huyo mtu sasa hivi tunatafuta ili atupe maelezo alivyoonewa, kama yupo hapatikani, amekimbia.
Labda katika labda watu wangetaka kufahamu kwamba utaratibu wa wao kuchangia kama walikubaliana ilikuwaje wakafika kwa yule mtu na alivyofika hali ilikuwaje hadi ikafikia hatua ambayo picha ile inaonekana.
Hiyo taarifa ndio tulionayo. Ndio. Hebu nisubiri basi kidogo, maana kuna watu sasa.
Sawa. Anasema kwamba uliitwa hujaenda kwa sababu ilikuwa ni jana. Leo mimi ndo nimekuja nione, je, umekimbia kweli? Nizungumze na majirani. Umekimbia kwa sababu hizo zinazoelezwa kwamba unatuhumiwa kuwashambulia waliokuja hapa, ama kuna sababu nyingine yoyote ambayo imesababisha wewe ukimbie? Sasa tumefika hapa tumekukuta. Hebu elezea baada ya lile tukio kutokea kitu gani kiliendelea?
Baada ya ile tukio kutokea, wao walivyoondoka, baada ya kuonekana ile picha mtandaoni, hiyo siku ilikuwa hiyo tarehe 23 jana. Ndugu mwandishi wa habari, mimi sikukimbia. Hao mgambo walivyokuja wakakutana na mimi njiani, namsindikiza mke wangu aende kwenye biashara mjini, wakanifuata. Ilikuwa mida kama ya saa 12 naenda na nusu, wakaniambia unahitajika ofisini saa 2 kamili na barua ya wito hii hapa.
Tuione barua.
Barua ya wito ndugu mwandishi wa habari ni hii hapa.
Sawa bana, sisi tuko hapa kwa ajili pia kumsaidia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Kairuki ambaye amesema kwamba watakuja na taarifa kamili kuhusiana na swala hili baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii. Ni kweli barua hii ina muhuri kwanza wa afisa mtendaji wa kijiji cha Ngongongare. Kwa hiyo naweza kusema kwamba inaweza ikawa rasmi kwa sababu ni muhuri ambao sio photocopy, ni original. Barua hii inaeleza hivi: ofisi ya kijiji Ngongongare SLP hizo zimewekwa hapo Usa River yahusu wito wa kufika ofisini tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2022. Kichwa cha habari husika, unatakiwa kufika ofisi ya kijiji tarehe hiyo hapo tajwa juu. Muda ni saa 2 asubuhi, fika bila kukosa wala kuchelewa. Tarehe 22 ndio iliandikwa hii barua. Ulitakiwa kufika tarehe 23 ambayo ni jana. Je, ulifanikiwa kwenda au ndio ukakimbia?
Ndugu mwandishi wa habari, baada ya kukutana mgambo njiani, waliponipa hiyo barua wakaniambia nifike saa 2 kamili. Nikawaambia mke wangu yeye anaenda mjini, watoto wako pale nyumbani wanahitajika kwenda shuleni na mimi nahitajika kwenda kibaruani. Barua inaniambia mimi nifike saa 2. Nikamwambia basi ngoja nifike nyumbani niwaandae watoto Waende shule na mimi nifike hapo ofisini. Nikafika nyumbani nikawaandaa watoto wangu wao tena nilivyomaliza kuandaa nikaondoka nao. Wao tufika pale nikapita, wao wakaenda shule, mimi nikaenda ofisini. Na mimi nilifika pale sikumkuta mtendaji na wala sikumkuta mwenyekiti wa kitongoji. Ni wale tu mgambo ambao wameniletea barua. Baada ya kukaa sana muda mrefu nikamfuata mgambo mmoja nikamuuliza, barua inasema nifike saa 2 kamili. Saa hizi saa ngapi? Na mlisema kwamba niwahi kwa sababu ni taarifa tu fupi niandike hapa ofisini narudi nyumbani. Je, ningekuja huku kwamba nafika tu na kuondoka, je kule watoto wangu nani angewaandaa na siku ya leo wasingeenda shule? Akaniambia wewe tulia, mtendaji anakuja. Mimi ndo nikakaa pale muda mrefu, mimi ndo nilifika kabla ya wao.
Baada ya kufika kilijiri nini?
Baada ya kufika kukaa muda mrefu ndo akaja mwenyekiti wa kitongoji. Kukaa tena kidogo nikakuta gari ya maskari imefika na mtendaji. Wakaongea wakaniita. Mtendaji akakaa mbele, mwenyekiti wa kitongoji akakaa nyuma na mgambo mwingine akakaa nyuma na mimi nikakaa nyuma, ndo tukafika kituoni polisi.
Sasa wakati wanakuchukua kutoka kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji, walikueleza kwamba unaenda polisi na unaenda kwa sababu gani? Kwa sababu moja kati ya haki ya mwananchi anapokamatwa au kwenda kuhojiwa polisi, lazima aambiwe tunakuchukua kwa sababu ya tuhuma hizi ambazo unatakiwa ukatoe taarifa polisi. Wewe walikuambia wanakuchukua kwa sababu gani, au ilikuwa ni surprise?
Wao na tena wito uliniambia nifike ofisi sio polisi, ofisi ya kijiji, mtendaji anakuita, kuna taarifa unataka kuziandika, utaandika tu haraka, utawahi kurudi nyumbani.
Ya kijiji, sio polisi.
Mimi baada ya kufika hapo kukaa muda mrefu kumuuliza mgambo, mbona mmeniambia barua saa 2 na mimi nimefika hapa kabla ya saa 2, nimewahi hapa kabla ya saa 2 na saa hizi naenda saa 2 na nakaribia saa 3. Akaniambia we kaa tulia, mtendaji anakuja. Baada ya kukaa kidogo akaja mwenyekiti wa kitongoji.
Ndio wakaja polisi. Sasa mimi nataka tuanzie pale kwamba polisi walivyokuja wakati wanakuchukua walikuambia unaenda polisi kufanyaje, au walikuambia tu panda gari?
Hawajaniambia naenda polisi kufanyaje, yani ilikuwa kama surprise. Nikaitwa, nikaambiwa kaa nyuma ya gari, na mimi nikakaa bila kuleta fujo na wala bila kugoma, nikajikuta tumefika kituo cha polisi Usa River.
Usariva.
Ila tatizo sijaambiwa naitwa kwa tatizo lipi.
Baada ya kushuka pale kituoni kikajiri nini?
Baada ya kufika hapo kituoni tukaambiwa tukae tutoe maelezo jinsi ilivyokuwa hilo tukio lililotokea Jumatatu na hizo picha nani alichukua na nani alipiga. Baada ya kutaka kutoa maelekezo tukaambiwa twende kwa mkurugenzi wilayani.
Baada ya kutaka kutoa maelezo. Sasa nataka nifahamu, wakati umefika pale kituo cha polisi, walikuwa wanakuchukulia wewe kama mhalifu au walikuwa wanakuchukulia kama mtu tu ambaye umeenda kutoa maelezo ambayo labda anaweza kaisaidia serikali kufanya maamuzi?
Wakati nafika pale kituoni, mheshimiwa, kwamba wao walikuwa wanataka wajue taarifa kwamba sababu ilikuwa ni nini mpaka ikafikia hatua kwamba picha zinaonekana mtandaoni kwamba nimepigwa na mgambo kwa kosa lipi. Ndio kisa kizima, mwandishi wa habari, ndio hicho kwamba kutoa 15,000 ya jengo la daktari
Kwa hiyo walikuwa bado hawakuchukuliwi wewe kama mhalifu.
kama mhalifu.
Walikuwa hawakuchukulii hivyo.
Ndio nikatoe maelezo.
Walikuwa wanakuchukulia tu katoe maelezo. Pale wakati unatoa maelezo ukaambiwa uende kwa mkurugenzi wa halmashauri, si ndio?
Kabla ya tujaanza kutoa maelezo, tukaambiwa tunaitwa na mkurugenzi kwanza kule wilayani.
Maelezo.
Kufika wilayani nikaanza kutoa maelezo. Baada ya kutoa maelezo mkurugenzi akayasikia. Alivyohamia upande wa pili kwa mgambo, mgambo naye akatoa maelezo. Bado hajamaliza, mkurugenzi alipigiwa simu ya msiba, ndio hapo zoezi likaahirishwa, tukaambiwa turudi kituoni. Tulivyorudi kituoni tukakaa, tukaambiwa tusiondoke, tumsubiri mkuu wa wilaya anakuja.
Mkuu wa wilaya akaja au hakuja? Maana anasema wewe umetoroka.
Mkuu wa wilaya alikuja, na tena mkuu wa wilaya yeye alikuja akanikuta mimi niko pale na mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji na wale mgambo.
Unamfahamu mkuu wa wilaya?
Kwa sura namfahamu, ila kwa jina lake simfahamu kwa majina yake.
Ndio mfahamu. Kwa muonekano wake yukoje?
Mnene kidogo, mweusi, mfupi,
Okay, ndo yeye. Huyo ndo mhandisi, anaitwa mhandisi Richard Luyango.
mhandisi. Ya.
Baada ya kufika akakuuliza kilikuwaje na nini?
Nikatoa kisa kizima.
Baada ya kutoa maelezo akakwambiaje?
Akaniambia baada ya kutoa maelezo, baadaye tulivyoitwa tena akaniambia uliwashikia hawa panga? Nikamwambia mimi, nikamwambia mtendaji, wewe kama Mkristo muogope Mungu. Kweli mimi nilikushikia panga, naona mtendaji hakusema chochote na wala mkuu wa wilaya hakusema chochote. Nikakuta tumesimama, tumeambiwa twende nje. Baada ya kutoka nje baada ya kutaka kutoka nje nikamwomba ombi, nikamwambia mkuu wa wilaya mimi na ombi. Akaniambia ombi gani? Ili ombi sio la kuniomba mimi, muombe mtendaji na mwenyekiti wako. Nikamwambia basi kutokana na hali yangu na uchumi ulivyo, naomba basi mbele ya mkuu wa wilaya na mbele ya mtendaji na mbele ya mwenyekiti wa kitongoji, sababu nimeshawapa 5,000 bado 10,000, nikienda kazini nikirudi ndakuwa nawapunguza kidogo kidogo. Mkuu wa wilaya akanijibu kwamba hili jambo lipo chini ya mwenyekiti wako na mtendaji wako, mkamalizane huku, wao ndo atakukubalia jinsi gani mtamalizana huo mchango wenu. Ndo hapo tukaondoka. Baada ya kufika pale nikamalizia taarifa zangu, nikamuuliza mwandika taarifa, je, naruhusiwa kuondoka? Akaniambia ndio, unaruhusiwa kuondoka. Nikamwambia hamna kitu kingine. Akaniambia namba zako za simu umeziacha, ikitokea tatizo tutakupigia.
Sawa. Kwenye kutoa maelezo pale polisi huwa kuna maelezo ya namna mbili. Kuna kwenye yale maelezo huwa unaambiwa kwamba haya ni maelezo ya onyo au ni maelezo ya ushahidi. Wewe maelezo uliyotoa yalikuwa ni ya onyo ambayo huwa yanaelezea kwamba kama ni mtuhumiwa hivi unaelezea namna ambavyo labda kile ambacho unatuhumiwa nacho siku hiyo ilikuwaje, ulifanyaje. Aina ya maelezo uliyotoa yalikuwa ni maelezo yanayotoa ushahidi wa kuonyesha wewe umedhulumiwa haki kwa maana ya kushambuliwa mwili ama ya kutuhumiwa wewe kuwashambulia migambo.
Maelezo niliandika pale sio ya kutuhumiwa kuwashambulia mgambo. Maelezo niliandika pale yalikuwa jinsi ya yani kwamba inaeleza maelezo ya huku jinsi ya utoaji mchango na chanzo ilikuwa ni nini mpaka umekutwa umedondoshwa chini umepigwa. Nilitoa hayo maelezo,
Kwa hiyo hayakuwa yanaonyesha kwamba wewe una makosa.
sio kwamba na makosa.
Yalikuwa yanataka ueleze kwa nini ulipigwa, si ndio? Kwamba ueleze waliokushambulia kwa nini walikushambulia, si ndio?
Ndio, ndio,
Kwa hiyo tunaweza kusema ni maelezo ambayo yanakusaidia wewe kama mtu uliyeumizwa kuwarahisishia polisi wao kufanya maamuzi ya haki yako ipatikane, si ndio?
ndio,
Kwa hiyo hadi sasa hivi unaamini wewe sio mtuhumiwa.
sio mtuhumiwa.
Na kwa nini polisi walikuuliza aliyerekodi ile video ni nani? Kwani walikuambia kurekodi video ni kosa? Au sio polisi walikuuliza habari ya video?
Yule mwandika mataarifa na niliuliza nani alirekodi video, nikamwambia ile clip inaonyesha kwamba niko chini nimepigwa, mimi simfahamu kwa majina, namfahamu tu kwa sura, na wao wenyewe mtendaji na mwenyekiti wa kitongoji ndo walitoka nayo huko kwao, walikuwa na mabishano, sijajua kwamba walimchukulia vitu au yalikuwa mabishano ya nini.
Kwa majina naitwa Janet Charles Nanyaro, ni mke wa Peregrine Dennis Mkwea. Nikakaa naye mpaka dakika ya mwisho, mpaka mkuu wa wilaya alipokuja, wakaingia ndani. Walipoingia mwenyekiti akaondoka. Wakati anaondoka na mimi mwenyewe niliagana na mwenyekiti akiwa anaondoka na baba fulani amevaa kepu ya njano kama vile mwenye nani, kama ana cheo cha CCM hivi, akaondoka naye akavuka barabara, wakashuka kama vile wanaenda kule chakula kule. Sisi ndo tukaondoka na mume wangu tukapanda gari, mguu wake mguu wangu, tukaagana vizuri na mwenyekiti. Tuliomwacha kituoni ni mtendaji na hao wanamgambo wawili. Mume wangu alitii na tulifika kituoni.
Unamfahamu wewe mkuu wa wilaya kwa jina na kwa sura na kwa muonekano?
Mimi kwa sura nilimuona tu alishuka kwenye gari akaelekea huko.
Gari gani?
Gari alikuwa na cruiser, aliletwa na cruiser pale kituoni.
Gari yake ni ikoje? Ya rangi gani?
Nyeupe.
Nyeupe. Sawa. Ana muonekano gani labda?
Ni mfupi, alivaa shati ya blue ya mikono mirefu. Ni mfupi, mweusi kiasi.
Anasema mume wako amekimbia na hajamuona, wamemuita.
Mwandishi wa habari, nilikuwepo kuanzia saa 7 niko pale kituoni mpaka tumetoka saa 9 kasoro pale. Pale kituoni mume wangu amefika na nikamwambia vipi imeisha? Akaniambia imeisha. Wameniambia kama kuna tatizo watanipigia simu.
Na kwenye maelezo aliyotoa mume wako, walikupa nafasi ya wewe kusoma?
Hawakutaka hata.
Nililia hadi machozi, ule mgambo ni Mmeru mwenzangu. Nikamwambia unachokifanya ipo siku kutoka pekee pwani. Akaniambia sio hivyo. Nikamwambia unachokifanya sio chake. Akaniambia hamna shida, mume wako anakosa lolote, ondoa pressure. Nenda nyumbani. Nikamwambia sitoenda, ni mume wangu, naenda nimemwacha na nani?
Kwa hiyo habari ya kwamba mume wako kakimbia sio ya kweli?
Sio kweli.
Sawa, tutamtafuta tena mkuu wa wilaya kwa wakati mwingine. Huenda kama askari mgambo kuna makosa wameyafanya, yeye ndo wa kwanza kutueleza hatua za awali ambazo kama serikali watachukua kwa ajili ya kuwajibisha.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.